Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma.
Sama mtu na nini hivyo, pumzi ndefu afu ruti yenyewe ilikuwa fupi. Hauna niigizie.
Umenifurahisha.
Mimi nishachoka kupambwa bwana. Nimekufurahisha nini wakati hizo burudani kila siku ndo nazipataga hapa?
Amna, nimeenjoy.
Ya leo ndimu nyingi au?
Mpenzi wangu, muda umeshaenda. Mimi nahitaji kuondoka. Kwa hiyo nakuomba angalia soo huko nje. Kama papo shwari, mimi nitoke.
Mtu. Mimi nimekuacha kidogo uvute pumzi. Maana nikuona unahema utafikiri punda kabebeshwa transformer. Sasa nikasema ngoja nikuache kidogo upumue, afu sasa hivi unataka kuondoka. Sasa unaondokaje mimi hamu bado sijamaliza? Alafu unanijua mimi sio kama Babu Onyango kumaliza msimu na goli moja. Eh? Mimi kama Mayele goli 20 tunamaliza msimu. Haya unaniachaje na upwiru huo bwana? Acha ujinga yetu tumalizie basi twende kileleni, tukishuka unaondoka.
Dole, mimi ndo nilikuwa siataki haya. Na nilijua tu lazima itakuwa hivi. Ah. Mimi nataka niwahi nyumbani unajua.
Acha papala basi mama mtu. Eh? Wewe mwenyewe unajijua hapo. Yaani unapatikana kwa masaa. Eh? Wewe umekuwa kama jani la mgomba, ukishavunja kuti kurudi juu kujishikilia kwenye mgomba wako huwezi. Na maana ukishaenda kwa mzee wako Madebe huyo, utakaa wiki mbili wiki tatu. Sasa ni mwanaume gani? Kwa mimi nikikupata kama hivi ndo nakamia mechi inakuwa tena ligi hiyo tena. Au unataka ukiondoka sabuni nazo zitumike? Acha bwana basi nipe cha mwisho nimalizie.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, pia sihitaji nikuuze. Ila nakuambia kitu kimoja. Tufanye ya mwisho. Najitahidi pia kuwahi. Ukichelewa mimi naishia kati kabisa. Nataka niwahi.
Usifanye hivyo bana, mimi nakuahidi nitaishia kati bana.
Sasa sikiliza. Wewe acha papara, tulia. Hiyo simu iweke silence, usipokee. Mimi naenda nje na kuchekia mazingira kama hamna solo ili utoke. Alafu ukifika njiani wewe mpigie, alafu mwambie simu yangu.
Ndo demu wake tegemezi. Na mpaka wanakopana wanadaiana mtaani kote huko wanatia aibu.
Sasa mimi leo hapa sitoki mpaka kieleweke.
Mwanzani mwenyewe ndo natoka hapa. Nakoma hapa hapa mpaka nimuone anaitoka humo ndani nani.
Sasa unafikiri tutafanyaje? Eh? Na mimi nilijua tu haya, na ndio maana roho yangu ilikuwa mzito kuja. Wewe tu ulikuwa unaniforce.
Siwa. Punguza papara basi. Mbona unapapalika, mbona unawaka? Eh? Uso muda wa lawama. Huu ni muda wa kutulia, wa kupanga mimi na wewe. Tunafanyaje ili utoke hapa salama? Au unasemaje Chu?
Kopa na biashara hawana, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma.
Sasa unafikiri tutafanyaje? Eh? Na mimi nilijua tu haya, na ndio maana roho yangu ilikuwa mzito kuja. Wewe tu ulikuwa unaniforce.
Siwa, punguza papara basi. Mbona unapapalika? Mbona unawaka? Eh? Huu sio muda wa lawama. Huu ni muda wa kutulia, wa kupanga mimi na wewe tunafanyaje ili utoke hapa salama. Au unasemaje Chuma? Oa, Siwa, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Hapa sisi tunapika ubwabwa na maharage yalobaki mchana yale. Ndio kama hivyo tuna summarize.
Sasa sikia. Pokwa. Kachukue vidali vinne na soda. Leo ndo sikukuu yetu, uje tufanye marumbuzi hapa. Pika pikeni makoronya laini laini, masapta sapta nini.
Kaka wewe umetuona. Kwanza ubwabwa leo uwe pambe. Maana vile vyalage navyo peke yake chukuchuku. Bora kwanza. Ngoja nimalizie.
Sana wewe ndio uende haraka au mpaka gaili. Kwa vipi lete mimi niende haraka haraka?
Wewe Zena, hebu achange benge zako sasa. Mimi ndo mtoa hela afu nikaili vipi sasa?
Acha mdomo mdomo na wewe utakuja upigwe.
Wewe naye kupayuka payuka kwako siku utakuja kukuponza eh.
Amna kaka, mimi nilikuwa natania tu.
Haya, unjumia mazingira hapa chapo makoronya yaletwe. Au vipi? Zena, hivyo vidali vikiiva mnishtue mwanetu. Au kuku ujue.
Sawa kaka.
Mimi niko ndichi.
Vipi dada mkubwa? Umechelewa kupata hela ya kupika au umechelewa kupika? Maana muda huu ndo unatoka kununua mboga.
Wewe dada nawe mengine yakupite. Au ndo tutapita msemo utakao niseme hadi mimi mkulungwa.
Shoga yangu, nimeuliza tu sio kwa ubaya.
Nimepika zangu mapema, nimepika ubwabwa na maharage, lakini kakaangu katoka zake mtaani kapata hela. Leo kafurahi kasema ninunue na vidali tuongezee. Kwa hapa ndo nataka nikavipike jioni tulumagie shoga yangu.
Kwa na kaka raha. Haya bwana, mimi naenda hivi bondeni, kuna mtu naenda kuonana naye mara moja.
Haya, baadaye kama tutaonana sawa, tusipoonana majaliwa ya Mungu hata kesho.
Chochote. Ehe, ndio kweli. Lazima atajua haya maisha tunayoishi na maneno yake machafu ndio yamesababisha mimi yote haya. Na hapa itakuwa nimefaulu mtihani wangu. Mwenyezi Mungu, naomba nivike ujasiri mimi. Ila mimi nimekoma, siwezi kurudia tena kwa kweli.
Wewe.
Kwa wapi muda wote huu? Na kwa nini ulikuwa upokei simu?
Sasa maswali gani au tunaulizana? Eh? Kwanza swala mimi kwa wapi wewe linakuhusu nini? Hilo alikuhusu. Alafu unajua kabisa geti mimi huaga naegesha. Ungeingia tu ndani, yani unakuwa mgeni kama wa nyumba yako kabisa. Yaani unakuwa mgeni wa nyumba yako kweli?
Yaani unanijibu tu unavyojisikia wewe. Eh? Wala hujali kama unaongea na mumeo, si ndio?
Ha? Yaani wewe mume wangu mimi. Eh? Na mimi ni mke wa mtu na sio dampo wala shimo la taka, si ndio? Makubwa leo. Mimi ni dampo, sio mke wa mtu.
Huyu mwanamke huyu. Yaani huyu mwanamke amekuwa kiburi kiasi hiki. Eh? Yeye ananijibu tu anavyojisikia yeye. Yaani anaongea tu neno lililokuwa mdomoni mwake. Ala hajisikilizi. Anayatoa tu. Hana muda wa kujisikiliza ndo aongee.
Vipi tena mwenzangu?
Mguu wa kutoka tena, si unajua harakati zangu. Kuna lidanga limenipigia simu leo nataka nikale nao nikaliburudishe. Kwa leo hata klabu siwezi kutokea.
Si ungenisubiri basi kidogo giza liingie tutoke wote tuachane mbele kwa mbele, mimi niendelee na mambo yangu na ufanye mambo yako.
Anapiga simu sio poa. Nisije nikakaa hapa nikajichelewesha nikamwaga ugali wangu, nikakuta mwana sio wangu. Kama unavyojua madanga yenyewe, ukilinga wewe mwenzako anachukuliwa. Naanzaje sasa?
Haya basi mwenzangu, hiyo nguo saa hizi Mage, si ungejifunga hata kanga basi.
Wewe vipi? Kwa hiyo nguo leo ndo unaiona ya ajabu au? Kwanza mimi mwenzako huwa simwandafiagi mtu. Mimi nachoangalia maisha yangu yanaenda vipi. Kwa hiyo sijali wala sina habari. Atakayeongea shauri yake. Mimi naondoka bwana, tawasiliana.
Shoga yangu. Mimi siyawezi.
Sasa mke wangu, mimi naona muda unazidi kwenda. Kwa hiyo ni bora wewe ungeandaa vyombo vyako, mimi nikafungua kitanda ili jamaa Toyo atakapokuwa amekuja akute tayari kila kitu tumeshakiandaa, na muda ukifika jioni tuweze kufanya nini, kuanza safari.
Hivi mme wangu, uko serious kweli wewe? Eh? Yaani kuhama kwenyewe, kumbe tunahama na Toyo.
Ndiyo, kwani Toyo ina shida gani? Mbona kuna vitu gani ambavyo sisi tuko navyo ambavyo haviwezi kutosha kwenye Toyo?
Ingekuwa hata pick up kweli. Kama Toyo, subiria mpaka saa 8 za usiku baba. Eh? Usitaki kunitia aibu katika mtaa mpya. Eh? Wewe vipi wewe? Yaani mtoto mzuri kama mimi nihamie na Toyo? Wewe wapi wewe?
Mke wangu, unajua unatakiwa kumshukuru Mungu kwa kidogo ambacho alichokujalia, na usipende kuishi maisha ambayo yako nje ya uwezo wako. Wewe mwanzo ulisema uko tayari kuhama hata na toroli. Saa hizi unasema Toyo haitoshi kweli?
Mimi sijakataa Toyo, ila sharti langu ndio hilo. Kama umekosa gari, yani hapa kuhama saa 5 za usiku mpaka kuendelea. Habari ndio hiyo.
Chupa mambo.
Poa Mage. Mwenzangu, mchana wote huu rafiki yangu, yani wewe unatembea uchi. Watu wote wanakuangalia mchana, Manzese hii unaitamba uchi. Ndo sifa, ndo nini? Au mwenzetu tuseme ndo biashara matangazo.
Wewe kumbe wa ajabu eh? Afu si mtoto wa mjini wewe, tena mtoto wa Manzese. Kipi cha ajabu unachokiona kwangu mimi? Mbona nguo ya kawaida hii? Kwa nini jibane bane na joto lote unataka nichubuke? Alafu kama ulivyosema biashara matangazo. Kama umelielewa bango langu, tuongee biashara.
Subutu. Hela yangu ninavyotafuta kwa tabu mimi. Na kuitoa naitoa hivyo hivyo kwa tabu. Sitoi hela yangu kirahisi mimi. Alafu hata kama ndo nataka kununua, nanunua kipi kwako? Eh? Nanunua nini kwako? Mimi nanunua hicho ambacho kila mtu anatumia. Yaani awe mjinga, awe mpumbavu, awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, asojielewa, anakitumia hiko. Na mimi natoa hela nanunua. Ah we, sijakuwa fala kiasi hicho.
Wewe kumbe waovyo eh? Cha ajabu kipi? Ina midiskolu hii?
Mchawi maji tu, nikiosha hii narudi upya hata waje watu 100. Alafu wewe sio bure. Tangu mwacha mke wako wewe umekuwa mtu wa kutapatapa na nahisi utakuwa unapiga nyeto wewe.
Potelea mbali bwana. Tena mkono wangu mimi una thamani. Mkono wangu mimi ni muhimu na una thamani kubwa sana kulikoni wewe kopo la chooni. Kila mtu anatumia, kila mtu.
Hey, yaani unajua unanishangaza wewe. Utamu wa ngoma ingia kati ucheze. Siku nikikugea, ni yani siku nikikugea utamu wangu ukiuelewa. Hilo hilo kopo la chooni ulizungumzia wewe utalibeba na kuondoka na nyumbani kwako.
Nyo. Labda maiti yangu. Sio mimi mwenyewe.
Nyoa yako yangu niachie mpuuzi.
Dunia ina mambo. Unajua leo nimeona kitu ambacho sikutarajia kuona maishani mwangu mote. Aya, sasa ndio ishakuwa vile. Wewe na mke wa Madebe mtaitanaje? Wifi au mke mwenzio? Mai kwanza ncheki.
Yaani mimi hapo naunganisha tu, anakuwa dada wifi. Ila tuachane nayo. Tuongee habari zetu za msingi.
Ila shoga yangu mimi natamani awe anakuja kila siku afu tunamgumia. Yaani tutakula kuku mpaka bata aone wivu.
Sema yule kuku alikuwa mtamu. Au sijui kwa sababu sijala kuku siku nyingi.
Unajua yule kama mtamu kwa sababu yule kuku wafumanizi. Yaani kuku wafumanizi na wa mganga hawana tofauti kabisa.
Haya bwana. Mimi leo nimekutana na mzee Madebe. Kanipa 20,000 ya matumizi. Na tumekubaliana ikisha na nipa nyingine.
Ehe, safi sana hapo umetisha udugu wangu. Wewe hiyo itunze, mimi nikipata tu nitarudishia kama tulivyokubaliana. Maana shoga yako leo nimetoboka. Sijaingiza hata 100 bali nimetumia hela tu. Huwezi amini nimegharamia show nzima kwa raha za ninja.
So kwa raha hizo, kweli ninja kiboko.
Usimuite ninja, sema shemeji.
Haya, shemeji kiboko.
Swadakta. Swadakta hapo umenikosha shoga yangu.
Mke wangu, kesho Mungu akipenda naenda kuwaona wakwe zangu.
Kweli mume wangu?
Ndiyo, na sitaki niende kitoto, nataka niwabebee vitu vya kutosha zaidi.
Umenifurahisha sana Maliki. Yaani sijutii kabisa kuolewa na wewe. Hakika wewe ni mwanaume bora kwangu.
Hata wewe pia ni mke bora sana katika maisha yangu. Unajua siku zote Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo wewe ndo boga langu na wazazi wako ndo maua yangu. Kwa hiyo nakuahidi nitawafanyia kama kile ambacho nafanyia wazazi wangu. Kwa hiyo hilo ni jukumu langu, wala usijali kwa hilo, sawa?
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Mke wangu, maana hii si kawaida yake kabisa. Hapa lazima niangalie cha kufanya. Acha kukuche, nijue nitafanyaje.